Pombe naona we ni mtu
Oh, basi basi basi, asiguze hapo.
umundu wa malua,
Ah, asiguze hapo.
iachwe hivyo hivyo.
Ah, hiyo hata Uhuru anajua, hiyo asiguze hapo.
Na sasa bajeti ikisomwa kesho na pombe iongezwe bei, itakuwaje? Utazidi kuendelea kunywa ama
Ah, atakuwa ameharibu, lakini nitakunywa, lakini itabidi niibe ndio nikunywe.
uibe?
Asiguze pombe na chakula na unga na nyumba, rent muhimu.
Iachwe hivyo hivyo.
Hivyo ikae hivyo hivyo hivyo.
Sasa tumeongea na jamaa wa FC akasema pombe isiguzwe na hata ikiongezwa bei watakunywa hadi walale.
Watakunywa tu.
Wewe unaona pombe ikiongezwa bei kesho watu bado watazidi kunywa
Wataongeza na fegi, hiyo fegi na pombe wataongeza.
kweli?
Kweli kabisa kabisa, hata ikiongezwa lazima watakunywa.
Watu watazidi kunywa pombe?
Pandishe sigara, pombe na vitu zingine ambazo hazisaidii mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Hizo vitu zipande juu kabisa.
Na bei ya pombe ikiongezwa, manake barani Afrika kulingana na takwimu zinaonyesha kwamba Kenya ni mojawapo wa mataifa ambayo watu wamependa wanapenda kulewa zaidi.
Yeah. Wanalewa zaidi.
Wewe unaona kesho hata labda pombe kodi ikizidi, watu watazidi kunywa ama watapungua?
Sasa unajua mtu mwenye anakunywa pombe ni mtu ana starehe zake. Kwa hivyo pombe ikipandishwa bei, kama kwa mfano kama ni so mbili, chupa fulani ni so mbili. Unajua chupa pombe ni tofauti. Labda chupa fulani ni so mbili. Waweke ikuwe hata so tatu. Alafu wapunguze bei ya maziwa na sukari. Kwa sababu pombe si lazima, mwenye anaenda kwa pombe amejituma na ana fedha extra. Lakini hii chakula, kitu ambacho ninazungumzia hapa ni kawaida. Unga ni kawaida na ni lazima kwa mwanadamu. Unaona, sukari ni lazima kwa mwanadamu. Majani ni lazima kwa mwanadamu, mafuta taa ni lazima kwa mwanadamu. Sasa vitu kama hizo zipunguzwe kabisa, lakini hizi vitu zingine ambazo ni za starehe za watu fulani zipande kabisa.
Na pombe labda ungependa kusikia bei yake imeongezwa ama ipunguzwe?
Pombe hata haifai kukua ikiongezwa ama wala kupunguzwa. Ni ile hali tu tunaomba pombe, maana ina affect watu wengi. Ni ile tunahitaji tu hata serikali wakati inaangazia hii mambo ya budget, hiyo pombe ningefurahia sana kama ingetolewa.
Kwa hivyo
Yani is like an alcohol ambayo ina affect maisha ya binadamu.
na unaona hata hii pombe bei yake ikiongezwa, Wakenya watazidi kunywa ama itakuwa ama ulevi utapungua?
Wakenya, umejua mlevi ni ule ule tu, ila hali ni kumwombea tu ndio Mungu asaidie, huenda hiyo ulevi ikaishe.